Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADA TADEA Bwana Ali Makame Issa amesema taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation inakwenda kinyume na misingi ya kuanzishwa kwake.
Unapozungumza Nyerere Foundation, wasimamizi wa Nyerere Foundation, mimi naweza nikasema hapana, ile sio Nyerere Foundation. Ile ni naweza nikasema ni Nyerere Foundation kupinga mawazo ya Nyerere, sio kuimarisha ile misingi mikuu aliyokuwa akiitaka Mwalimu Nyerere. Na kwa bahati Nyerere Foundation sasa hivi imekuwa labda tunaweza kusema Chadema Foundation, kwa sababu viongozi ambao kuwa wanasimamia Nyerere Foundation wote wana bezi na misingi ya Chadema.
Aidha, amesema Watanzania lazima wawe makini na kauli za Polepole kwa sababu amelenga kuleta fitna katika taifa na kuvuruga umoja wa kitaifa katika kuelekea uchaguzi mkuu juu ya sababu ya kifo cha marehemu Dr. John Pombe Magufuli.
Kwamba mipango ya kuuliwa John Pombe Magufuli yeye alikuwa anaifahamu na akawataja watu kwa majina kwamba hawa ndio waliopanga mipango ya kumuua. Kwa hivyo ina maana kama yeye alikuwa anajua, Polepole ndiye mtu wa mwanzo aliyepanga kumuua John Pombe Magufuli, kwa sababu haiwezekani kama kuna mipango kama hiyo inapangwa na wewe unajua na wewe uko karibu na yeye, kwa nini hukusema na watu hawa wakakamatwa? Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kwa Watanzania tunatakiwa tulielewe sana,
Amesema baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliweka usia asizikwe Tanzania kama mfumo wa muungano utakuwa na serikali tatu, lakini Mwalimu Nyerere leo mzee Joseph Butiku na waziri mkuu mstaafu Joseph Butiku wanakwenda kinyume na usia wake.
sababu kama ingekuwa Nyerere Foundation ipo kwa ajili ya Nyerere Foundation, wasingeweza kuthubutu hata siku moja kukubaliana na serikali tatu, kwa sababu Mwalimu yeye mwenyewe alikuja akamwambia kama itakuwa kuna serikali tatu, matokeo yake mimi nisizikwe Tanganyika. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba msingi wa kwanza wa Nyerere Foundation ni kwenda na filosofi aliyokuwa nayo Mwalimu Nyerere, kutaka muungano wa serikali mbili, lakini kuimarisha umoja, kukosoana katika misingi ambayo kwa kistaarabu. Kwa hivyo ikiwa leo Nyerere Foundation haiendi hivyo, kwa hivyo Nyerere Foundation kupinga mawazo ya Mwalimu na wakaleta mawazo yao wenyewe.
Amesema Polepole kiongozi muongo, haki za binadamu na utawala bora zimevunjwa wakati wa utawala wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli kujitokeza kukemea ikiwemo watu kupigwa risasi na kuokotwa katika viroba kama vifo vya mafuriko.
Lakini kuwapa tahadhari wapinzani, leo wametokea watu wanajifanya kwamba wanatutetea sisi wapinzani. Kwa mfano, ni vizuri kuzungumza kama anavyozungumza Polepole. Amekuwa ni mtu anajifanya ni rahimu sana kwa wapinzani, wakati yeye mwenyewe wakati wa utawala wa John Pombe Magufuli, yeye ndiye aliyekuwa mshauri namba moja wa Dr. John Pombe Magufuli kuhusu utawala wake. Lakini je, tujiulize sisi vyama vya siasa tulikuwa na uhuru upi? Matokeo yake unaweza kusema kwamba hata ule uhuru wetu wa kikatiba pia tulinyima. Kama tunakumbuka, chini ya uenezi wa Polepole ilikuwa hakuna uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, ilikuwa hakuna uhuru wa kuandamana. Lakini sio hivyo tu, hata lile bunge ambalo kuwa kawaida lilikuwa linaonyeshwa live, watu waweze kujua bungeni kwetu kuna nini, watu wa bunge wetu wanazungumza nini, pia lilizuiliwa kwa sababu ya miongoni mwa watu waliochangia hilo ni ushauri wa akina Polepole na wenzake. Kwa kweli hili ni jambo ambalo kuwa liliturudisha nyuma sana kiasi ya kwamba hata baadhi ya wapinzani wakaanza kukimbia na kuhama nchi.
Aidha, amesema maisha ya wafanyabiashara yalikuwa katika mazingira magumu, wengine walikamatwa na akaunti zao benki kufungwa na kuporwa fedha. Polepole alikuwa kimya licha ya kuwa mshauri mkuu wa rais na msemaji wa Chama cha Mapinduzi.
Tajiri wengi wao waliwekwa ndani, lakini sio kuwekwa ndani, mali zao walinyang'anywa. Unaenda benki unashtukia kwamba mara unakamatwa, pesa umepata wapi, unanyang'anywa. Lakini kunakuwa na bargaining nyingine ambazo kuwa si za kihalali, kwamba pesa hii umepata wapi tugawane. Hayo ni mambo ambayo kuwa yalijitokeza katika utawala wa John Pombe Magufuli. Lakini hata nyinyi waandishi wa habari, kama mnakumbuka, kuna waandishi waliouliwa katika wakati huo, lakini kuna wengine kama tunavyoona kwamba watu walikuwa wanaokotwa kwenye viroba kama vile ambavyo kuwa watu wamekufa na mafuriko. Haya ni mambo ambayo kuwa yote yalifanyika katika utawala wa John Pombe Magufuli chini ya mwenezi nani Polepole. Lakini watu wakatafsiri kwamba kwa sababu wapinzani walikuwa na hoja na yeye alikuwa hana uwezo wa kujibu hoja hizo, Akaamua kutumia mivuli wake na kumshawishi kiongozi mkuu wa nchi ili azuie mijadala ile ya waandishi wa habari, lakini azuie hoja za vyama vya siasa ili aweze kufanya anavyotaka. Kwa hivyo leo twashangaa kwa nini Polepole anakuja kuzungumzia juu ya utekaji, juu ya waandishi wa habari, juu ya uhuru, wakati yeye alipokuweko ndani ya serikali hiyo hakuweza kuyazungumza hayo. Lakini kwa nini siku zote hajazungumza mpaka anakuja zungumza siku hizi kuelekea kwenye uchaguzi? Lazima Watanzania wajue anachokijenga Polepole ni fitna kati ya Watanzania na serikali yao ili waingie katika machafuko, kwa sababu sasa hivi Tanzania uwezo wake wa kiuchumi, lakini mipango yake ambayo kuwa tumeyasikia dira 2550 kwamba wanaelekea katika uchumi ambao kuwa watakuwa hawamtegemei mtu, hawategemei misaada ya watu, wao watakuwa na program ya kutoa misaada baada ya kutegemea misaada kwenye bajeti zao. Kwa hivyo
Aidha, Makame ameipongeza Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania kwa kuwapatia huduma za gharama za uchaguzi wagombea wa urais na kushauri na Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuangalia mpango kama huo.
ZEC kwa kweli tunaamini kwamba katika uchaguzi wetu au katika siasa zetu Wazanzibari wamekuwa ni wabobevu wa siasa kuliko hata Tanzania bara. Kama tunavyoona kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari wameanza kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa muda mrefu sana, lakini vile vile tume ile ya ZEC kuna makamishna kutoka kwenye vyama vya siasa. Hiyo ni moja kati ya kuimarisha demokrasi katika shughuli zetu. Kwa hivyo sidhani kwamba ikiwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imegawa magari kwa wagombea urais, halafu yake na tume ya Zanzibar ambayo kwa tena ina maeneo madogo wasiweze kufanya hivyo. Ni mategemeo yetu kwamba tume au serikali inaweza ikafanya zaidi katika uchaguzi huu kuhakikisha kwamba wagombea urais wa Zanzibar, lakini sio hivyo tu, hata wawakilishi wanaweza kusaidiwa au wabunge wanaweza kusaidiwa kuhakikisha wanajikimu kiasi fulani, kwa sababu ikiwa tunataka demokrasi lazima tuwe na gharama, kwa sababu gharama ni kwenye uchaguzi. Kwa hivyo unapotengeneza uchaguzi mzuri unaliweka taifa katika hali nzuri ya amani, lakini unapotengeneza uchaguzi mbaya unaliweka taifa katika hali mbaya katika masuala ya kudumisha amani, kwa sababu malengo yetu sote na nyimbo yetu kwa kweli ni vipi tutadumisha amani. Kwa hivyo ni bora kutumia gharama kubwa kuhakikisha amani inatulia kuliko kutumia gharama za kawaida tukaja tukaanza kutumia gharama kubwa kuirudisha amani ambayo kwa hujui kwamba itarudi kwa namna gani. Kwa hivyo naamini tu kwamba walichokifanya Tume Huru ya Taifa kwa Uchaguzi juu ya wagombea urais kupewa magari, na naamini hata serikali inaweza ikafanya hivyo kuwapa wagombea wenza, lakini vile vile kuwasaidia katika kuweza kuhimili kupambana na hali ngumu ya kwenye kampeni, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwa ni muhimu sana. Ikiwa tutafanya hivi kwa kweli, au serikali ikiwa itafanya hivyo, hata wale wagombea, hata vile vyama vinajua kwamba sasa hivi Tanzania tunafikia demokrasi.
Joto la uchaguzi mkuu linaendelea kujitokeza Tanzania bara na Zanzibar kwa wagombea wa urais, ubunge na uwakilishi na udiwani kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.